Kadusko, kwani ulikuwa unaoga na sufuria?
Jonte. Manze nimeoga na sufuria jo.
Mbona?
Unasikia nini karai zangu zote manze ziliibiwa jo. So niko na nioge na hii sufuria juu ni kubwa inatoshana na karai.
Eh. Eh.
Lakini unajua mimi sioni kukiwa na shida kuoga na sufuria.
Mbona?
Sababu siku watu wanaoga na sabuni za kuosha vyombo.
Eh, wako.
So hakuna shida hapo.
Wala hakuna.
Nasikia nikinuka githeri.
Mbona?
Hii sufuria jo nilikuwa nimekela nayo githeri jana. I think harufu ilibaki hapo. Kuna kitu nimeacha ndani ya bafu.
Nini hiyo?
Manze ningeacha hii gas huku ndani.
Guys, sasa gasi ulikuwa unafanya nini kwa bafu?
Sasa unajua brother, niliona naoga na sufuria, nikasema nikuje nichemshie maji ya kuoga ndani ya bafu.
Eh.
Maji ilikuwa inachemka at the same time naoga nayo. Inaitwa hot shower.
Oh.
Maji ikiwa moto sana napunguza gas inakuwa cold shower.
Eh.
Na mimi mwenyewe nimeshower sasa niko sawa.
Eh.
Mimi nakwambia nitakuwa naoga tu na sufuria.
Oh. Eh.
Kuoga na sufuria iko na advantage juu unaweza oga at the same time unachemsha maji ya kuoga. Hata unafaa ufanye hivyo John.
Oh. Pia mimi nifanye hivyo.
Changamuka.
Cold shower.
Kwambia cold shower.
Many unbearable hours later.
Halo niambie bro. Ati ushafika stage na unioni? Ah, hapana, brother niogoje tu hapo niko ndani ya gari. Niko ndani ya gari na kamtu sahi sahi. Hii gari, niogoje hii gari inaenda mbio unasikia kwanza nimeingia ndani ya ambulance. Kuna mgonjwa alikuwa amekuja huku kwetu nikaingia ndani ya ambulance kibahati mbaya. Wiu wiu wiu. Na kamneo njia, niko ndani na kamtu sahi. Hata nishakuona. Si umesimama hapo hivi umevaa nguo na umeshika simu unaongea na mimi. Ah, nishakuona brother. Dakika tu mbili nivuka barabara. Sawa sawa. He, kwani hizi masaa zinaendangaje? Hii alarm nayo haikulia. Niliset alafu nikalala pia nayo ikalala. Hiyo simu za button zinakaangaje? Hizi masaa zinaendanga haraka. Na ni sasa tu nimelala.
Tomorrow.
Habari ya landlord. Kwani ulikuwa umenimiss? Oh, nakuuliza hivyo juu nimepata missed call. Oh, ate unakuja kwangu kuitisha rent unapata kufuli. Ah, landlord pole nilisahau kukuambia ati nilienda ushago hata nimekaa huko for 2 months. Ate? Landlord kwani umetoboka kichwa? Unafikiriaje unaniambiaje nikutumie rent ya miezi 2? Na sijakaa ndani, sijalala ndani ya nyumba for those 2 months. Sikatai mimi ndo nimekomboa hiyo nyumba lakini for sure sijalala ndani ya nyumba, si nilikomboa ndo nilalange. Na sasa sijalala ndani ya nyumba. Hiyo nyumba yangu for now ni kama vacant. Ni venye ni vacant special juu iko na kufuli. Hapana, sasa siwezi kulipa hizo pesa mimi na sijalala huko ndani. Panya na mende ndio zinalalanga huko ndani. Maybe ugoje nikuje nikufungulie nyumba muongee nazo ziambie zikulipe hiyo rent ya 2 months. Hapana, mende na panya ndio zulala huko. Hapana landlord, mimi sijaongea vibaya, nasema venye kuko. Nasema venye kuko landlord. Hiyo nyumba niliko ate ati uvunje kufuli utoe vitu zenye ziko ndani ya nyumba ndio uziuze ujilipe rent. Sasa landlord, unajua mimi nakuhurumia kwa sababu mimi ni bachelor ndio nilikuwa nimeanza maisha ndani ya nyumba yako. Na ndio ilikuwa nyumba yangu ya kwanza. Kitu yenye niko nayo ni duster peke yake. Duster sasa utauzia nani? Hello, hello landlord. Sasa anakata simu pia yeye, lakini pia mimi namwambia ukweli. Anani pressure hapa nilipe nyumba na hiyo plot yake alijengesha na pesa za harambee. Hata tunafaa tuko huko bure. Acha nikae huko ushago, acha nilimelime. Let me dig dig. Hiyo maisha ya Nairobi ni ngumu.
Tomorrow for sure.
Poa sana.
Unajua pale naweza pata chomelea au sufuria?
Kwani sufuria zako zimetoboka?
Hazijatoboka brother, ni vile nataka hii sufuria ndogo ichomelewe kuja hapa katikati.
Eh.
Juu mimi yenyewe brother nimekaa mkureleza nikipika ugali alafu nipike mboga, manze natumia mafuta mingi sana ya stove.
Eh.
So brother nimekama na plan yenye nitakuwa napika ugali na mboga at the same time.
Plani gani hiyo?
So brother unacheki sufuria ikichomelewa hapa ndani, nitakuwa napikia sukuma hapa katikati alafu ugali naipikia huku kando.
Eh.
Zinaiva at the same time. Juu yenyewe nimekaa mkureleza moto si ni ile ile.
Moto ni ile ile.
So manze nikipika hivyo at the same time nitakuwa na save mafuta juu brother economy ni mbaya.
Enyewe uko na idea.
Haina noma, wewe kama hujui pale unaweza pata fundi, acha mimi niende nikatafute fundi wa kuchomelea hizi sufuria zishikane.
Eh. Sawa, mtafute tutapata.
Sasa tukue sufuria mapacha.
Sawa sawa basi.
Hazina shida ndugu.
Inshallah.
The following day.
Habari yako customer.
Mzuri sana.
Nyanya ni pesa ngapi?
20 bob.
Hata 20 bob.
Eh.
Kwani inakuja na kitunguu?
Hapana.
Hapana customer, haufai kunuzia hii nyanya 20 bob.
Kwa nini?
Hata mimi haufai kunuzia hii nyanya venye unauzianga watu wengine. Mimi unafaa unanipunguzia bei.
Mbona?
Kwa sababu hii nyanya inaitwa kama mimi nyanya.
Eh.
Tunashare jina. Alafu unajua hii jina nyanya, sisi watu wazee, sisi ndo tulikumbalingi ikaitwa nyanya.
Eh.
Kama sisi haingekuanga na jina. Kwa hivyo unafaa unipunguzie bei.
Hapana.
Utachukua kombole?
Ah ah, hapana hapana.
Ah, kama hutaki kombole si ukwende. Si lazima hata nipike na nyanya, si mimi mwenyewe ni nyanya.
Ah ah. Eh.
Nitajikaranga. Kwenda. Si lazima ninunue.
Sawa.
Konokono wewe.
Sawa shosho.
Munakaanga aje tupatie nyanya jina alafu mkose kutuka.
The next day.
Ndio ule.
Ako wapi?
Ndio ule.
Kai wapi?
Ndio ule. Piga magoti, mkono juu. Tupa fagio huko. Wacha kuniangalia.
Kama unanifungia hapa hivi na mamangu akupatie pesa ujue si hatunanga pesa.
Nyamaza na ucooperate.
Ndio mama, nilikuwanga nimetekwa nyara nikiwa shule nikaletwa katika msitu mkubwa.
The last time she was seen outside the school compound. Habari ya masiku.
Nyenyenyenyenye. Waniuliza habari ya masiku unashindanga nazo. Usiniulize habari ya masiku mwalimu, unakaa na ishingi na siku mimi.
The next day.
Habari zenyu wa Kenya, natumaini muko salama. Hii maisha imekuwa ngumu, nikaona nijikidnap, nimejiteka nyara na nataka kujiua. Kama utaki nijiue, kama unanipenda nitumie pesa ndio nijiachilie. Nimejikidnap, I want to kill myself, my life is in danger. Please tuma pesa na usikose kutuma, juu hata nikikufa hizo pesa zenye unafaa uandikishe kwa kitabu za kupanga mazishi yangu nitumie sahi, nisitumie nikiwa uhai. Please usikose, nitumie kakitu, kama sivyo nitajiua. Nimejiteka nyara, please. Paybill ni 7493 na utume pia za kutoa tafadhali, kama sivyo dush dush ndoeng, nitajiua, nitajiua nikuf dead. Please tuma kakitu, kama sivyo nitajiua. Dush dush tuf ndoeng.
The next day.
Niacheni wa Kenya. Manzelo nimewaletea mazuri, niko na business idea. Nataka tutengeneza ghorofa refu itafika kwa mawingu, si ati to attract tourist, hapana. Nataka tukidnap jua. Ya, nataka tukidnap jua. Hiyo ghorofa iko refu design yenye mtu akisimama hapo kwa rooftop, jua ipite, mtu anaweza shika hiyo jua hivi. Na ichukue tuifiche. Nataka tufiche jua, dunia mzima ikuwe total darkness. Nataka dunia ikuwe na giza because ama president wengine wataanza kuteta. Watu hizo countries zingine wataanza kuteta wakishindwa, kwani jua imeenda wapi? Jua kwani inaenda wapi? Kwani jua siku hizi wakangi? Sasa President Uhuru Kenyatta, hapo usituangushe. Hapa ndio hapa sasa wewe ndio unaingililia kati. Uchukue simu upigie ma president. Uambie sasa wenzangu, najua mnaona ya kwamba dunia haina jua. Lakini msijali, manake vijana wangu wa ghetto ndio wameiba jua na wameikidnap. Na kama mnaitaka ni mtume pesa. Niko sure ma president watatuma pesa.
Next morning.
Ilikuwa tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka wa 22 2000. Nilikuwa nimekaa kwa nyumba nikiwatch TV. Ghafla binvu, punde si punde, kunde si kunde, nyumba yangu haina mlango. Yai, mlango yangu ikabishwa. Venye nilifungua mlango nikapata ni mwizi, nikashtuka. Ayayayayaya, abas. Hapo acha niandike ile sauti yenye nilitoa venye nilishtuka, ndio nijaze hii paragraph. Nataka nijaze hii pepa haraka. Nikashtuka. Hoi! Nikashtuka mara ya pili na ya tatu. Uu, uu! Nikapigwa ngumi na mwizi pa, nikaanguka chini nikalia kama kobole. Ndongolo, basi hiyo ni tanakali ya sauti. Nikalia kama kobole, ndongolo, lakini sikusikia uchungu. Mwizi ndiye alisikia uchungu kwa mkono. Na hapo ndio mwizi.
The next morning.
Kadus. Habari ya jirani. Kwani uko wapi jirani na nimetoka kwako na sijakupata? Ni venye nilikuwa nataka unisaidie na vitu fulani hapo. Lakini hauyuko. Nilikuwa nataka unisaidie na kabati, viti na kitandako alafu nitarudisha. Wacha kuninyima jirani yake, ni venye kuna emergency imetokea ndio maana nakuomba hizi vitu. Emergency yenyewe ni ati nilikuwa na hama leo na already nimeshaita lori, vitu zangu zote za nyumba nimeingisha ndani ya lori. Shida ni ati hii lori bado haijajaa. Iko na space yenye unaweza ingiza vitu zingine. Sasa ndio maana nilikuwa nimekuja kukuomba viti na kabati na kitanda at least niweke hapo hiyo lori ijae. Si ati nataka kuhama na vitu zako jirani, ni venye hii lori nimeita ibebe vitu lakini sasa unaona haijajaa. Sasa nilikuwa nataka unisaidie tu na vitu zako at least zijaze hiyo space, alafu nitakurudishia nikifika pale inahamia. Nitarudisha jirani. Sitaki kuhama na vitu zako, nataka tu kujaza lori. Hii lori nimeita nimeikomboa ibebe vitu. Sasa imagine ikitoka hapa ikuwa halfway full. Hiyo si ni hasara naenda. Jirani acha hizo tafadhali. Sasa mbona jirani, mbona uko na hiyo roho jirani kusema ukweli? Mimi sikukuja kwangu siku kuomba kiberiti na kupeanga. Na mbona nakuomba kabati unaninyima? Basi sasa unisaidie viti. Nataka tu lori ijaji. Hii lori nimeita ibebe hapa vitu. Sasa ikitoka hapa kama ijajaa, unaona hiyo ni hasara.
Aki walai I swear, kila kitu yangu, kila kitu kwa nyumba yangu nimeweka ndani ya lori. Si unajua hata nyumba yangu inanga vitu mingi na kuanga tu na mattress, meza na mitungi mbili. Zote ziko ndani ya lori na bado lori haijajaa. Hapana jirani, hakuna venye ningekomboa singekomboa mkokoteni. Nilikuwa nataka nihame na lori kwa sababu kila mtu wa hii ploti akihama anaitanga lori. Sasa pia mimi nilikuwa nataka pia mimi nimeita lori ndio at least watu waone nyumba yangu iko na vitu mingi. Sasa imagine wakiona ati naingisha mitungi peke yake ndani ya lori, si unaona hiyo si poa. Utakuja kunipa halo jirani. Halo. Sasa mbona nanikatia simu sasa? Na lori yenyewe haisanda nitatoa pe vitu zingine at least lori haijae. Acha nikaangalia jirani wa namba 8 kama ako na kakitu anisaidie na stool.
The next morning.
Ah, buda ni aje?
Ah, poa sana Ras Rada.
Poa sana eh.
Niambie.
Nimekuja kunyolewa lakini juu kuna customer. Acha niingie kinyozi next.
Hapana brother, acha kuenda hapa ndaka tu tano ni mnyoe.
Dakika 5.
Tano peke yake.
Buda niko busy, sina hiyo time.
Fanyaje brother, acha kuenda eh? Juu wenyewe mimi nataka kukunyoa na uko na haraka nataka kuenda, usifanye hivi. Si uniache kichwa yako ninyoange, alafu uende ukisharudi utapata nimemaliza kuinyoa.
Nikuachie kichwa?
Acha kichwa ninyoe brother.
Haiwezi buda.
Cheki, acha sasa mbona unakata? Unachekia hata watu walikuwa na haraka kama wewe. Nikaambia waache vichwa, nikachukua naziweka hapa. Sana ngoja wazikujie. Kuna watu waliacha hapa vichwa zao. Ama nikuchukulie kichwa mtu mmoja nikupatie uende nayo.
Ngumu, haiwezi buda.
Cheki brother, cheki acha kuenda wale nifanya zina kisogo hizi ama nikupatie hii yangu uende nayo juu ishanyolewa iko ready.
Acha ujinga.
Cheki bro. Bro acha kichwa, brother acha kichwa, oi.
Wewe kwenda bana.
Sasa mbona nakata kuacha kichwa customer? Si mtu akienda kwa fundi kupeleka kiatu achanga kiatu ishonwe. Ah, watu wengine wanakaangaje walai. And you're my enemy of progress. Angeacha kichwa chako ninyoe.